Aha, karibu sana kwenye Mpenja TV.
Mpenja TV.
Leo nataka kuzungumza na Wadada kidogo, tufanye interview na yeye. Sasa leo majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naita Nicholas Wadada, mchezaji wa Azam
Na timu ya taifa ya Uganda.
na timu ya taifa Uganda.
Nimeshukuru kuwa na wewe siku ya leo. Sasa leo tumetembea tembea kidogo Nungwi. Unapaonaje Nungwi huko?
Nungu naona fresh, naona nini tunaita nini hiyo kasa, naona kasa, naona maji, watu wanafurahi, timu yanafurahi sana. Sasa kutembea hii dunia kutembea vizuri ta. Unaona vitu mingi.
Okay, kila siku nakuonaga unacheza unakimbia pale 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 pembeni. Unaifanyaje kila chokaji? Na kuona yeye narudi, na kuona yeye narudi, unafanyaje?
Huyo jamaa anarumiza mimi. Kwanza hiyo game nacheza vizuri game ya Namungo. Na huyo jamaa dakika za mwisho anarumiza mimi. Wote hataki mimi nicheze game ya Yanga sijui. Wao anamupa hela sijui.
Na mimi
Alikuwa mchezaji gani anakuuliza hivyo?
huyo alikuwa unamkumbuka wewe jina huyo mchezaji?
Mchezaji wa Namungo.
Sijui, sinamkumbuka jina. So anamuitwa nani sijui. Anacheza namba 11 tu.
Ulikuwa unamkaba unakimbia hivi mpaka akauliza, "Bwana umelipwa?"
Kweli. Kweli.
Sasa tukitoka kimpira kidogo, umeoa? Uko na mke?
Mimi niko na mke naoa muda mrefu.
Ona
Baada ya interview yako unayo utamuhoji huyo. Si ndio utamuuliza huyo?
subiri, ona girlfriend yoyote hapa Kitanzania?
Hamuna tu. Hamuna.
Wacha kunichanganya, niambie tu ukweli.
Hamuna.
Hamna.
Hamuna.
Hapo na nimeshukuru kuwa na wewe siku ya leo. Washabiki wako nawaambia, unaweza waambia nini wa huku wa Nungwi huku?
Nawaambia kesho kutwa wakuje wingi, tunapiga tunafunga hiyo Simba lazima.
Wamesikia washabiki wote, kesho kutwa wote wakuje, wakuje kwa kiwanja, tunawataka watupe support.
Wote. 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 Fresh.
Asante sana, nimeshukuru.
Shukrani.
Wadada, kakuuliza swali kuhusu girlfriend huyo. Shika mic. Na michezo, zamu ya Nicholas Wadada kumfanyia interview Mathias Kigonya. Hii hapa. Anza kama alivyoanza. Kauliza.
Kwanza jina.
Majina yangu naitwa Kigonya Mathias, goalkeeper Azam FC na timu ya taifa ya Uganda.
Mdabichi.
Kigonya. So tunacheza kesho kutwa game ya Simba. Wewe tayari au bado? Tutuambie.
Tayari kama Tayari
Tayari nini?
Tunachukua kombe.
Kombe lazima tutachukua, Mungu ako na sisi. So umeona vile tulicheza na nini? Na Yanga hajakuwa game rahisi, lakini Mungu alikuwa side yetu na pia ya Simba atakuwa na sisi.
Sasa nakuuliza tena, wewe na watoto ngapi?
Mimi niko na Unaona mtu wa kiume huwezi muuliza watoto.
Hamna kudanganya tu.
Kesho naweza
Wewe na miaka ngapi? Sio unaoneka kama babu.
Sikiliza kwanza nikwambie. Mtu wa kiume huwezi muuliza mtoto. Kesho anaweza pata mtu anaweza pata mimba nizae mtoto mwingine.
Haya poa, wanakuuliza. Wewe unaoneka kama babu, wewe na miaka ngapi?
Mimi sio babu, bado sio mkubwa sana. Miaka sitaki kusema, watu wanaongea ongea. Naweza kuwa miaka mingi watu wanasema sema. Lakini wewe mwenyewe unaonekana kama baba.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.